Msemo wameushika msemo, hawataki kelele. Namwona Priva amevua shati, kitovu cha Wachaga kinaonekana. Namna gani, namna gani Dar es Salaam Young African. Makofi kwa engineer, makofi kwa GSM, kawekeza hela, hela yake inaonekana. Makofi, gusa achia, gusa achia.
Twende kwao, twende kwao.
Mtu wa katika vitu ambavyo nikupongeze wewe ni kijana mwenzetu, ukifanya ujinga huwa mimi nakwambiaga. Katika moja kati ya slogan tumeipenda mpaka tunaimba na sisi, gusa achia wewe.
Achia, twende kwao.
Maanake hii unahimiza kwanza mashabiki, lakini unahimiza na wachezaji pale.
Wachezaji.
Ah, bonge moja la msemo
Tuokote basi. Sasa
Basi
lazima ukote,
kupongeze, tuokote.
okote, tuokote.
lazima gusa achia,
Twende kwao.
Tuokote, tuokote.
gusa achia, nikokote.
Twende kwao.
Tuokote, tuokote.
Tuokote.
Eh,
Uzalendo hilo.
Na mimi tena naomba nisisitize,
tuokota.
Ndio.
linapokuja swala la michezo ya kimataifa, nisikuje katika masuala ya michezo ya kimataifa, huwa sisi Watanzania tuna, ndio maana East Africa tunaigwa.
Kwenye GS.
Sahihi.
Sisi huwa tunaweka pembeni, kuna vitu tunaweka pembeni, kuna ile kautani kadogo kadogo, lakini huwa tunaombeana dua tusogee. Tukisogea tunapanda, tukipanda maana yake nchi inakuwa kwenye renki nzuri. Sasa niwaambie Dar es Salaam Young African wachezaji, huyu bwana ametuambia leo, tumemsikiza kwenye Crown Sport, ameongea na wachezaji, wachezaji wote wamesema sisi tuko tayari kufa na kupona. Jamani, shime shime wa yo, sasa hawa ni mashabiki. Wewe unashabiki Azam, Yanga, Mtibwa, kitu chochote unachoshabikia ambacho kwako au mkufuru Mungu, tukutane kwa Mkapa. Tukutane kwa Mkapa. Na mimi nakuhakikishia, katika sijai kwenda na familia yangu kwenye mechi, najua nitaenda kupata kuenjoy.
Ndio. Ndio.
Nitakuja na mtoto wangu, mke wangu, mfanyakazi wangu na mtu wangu wa garden, familia nzima. Nimekubali, nimenunua tiketi hizi.
5.
Wasisitize watu wa Yanga watupe raha.
Haina shida.
Alafu tukiamkia tarehe 5 tunaiombea dua Simba Tunisia pale. Uongo kweli? No, ni jambo la kawaida, ni wazalendo sisi.